Amen, amen, amen. That is Grace Mwai, kirathimo gyaku Mwathani. That only your blessing, baraka zako tu ndio zinaweza change situation. And today, that is what we are talking about. That, sometimes doctors will tell you this, people will tell you this, situation, they will get you in certain spaces, but only his word, his word. When the Shunammite woman, when the son died, aliambia to the prophet of God, neno hiyo moja. And I pray that that word will be a healing to you today. This morning, I am honored, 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 honored.
Amen. Amen. Thank you.
I am honored to have a woman of God that I know you will love, a woman of God that I had her story. Na nikasema mimi, unajua mimi ni waku
Kuchimba chini.
kuku wanafanya
Kuchambua, kuchibua.
kuchambua chambua. Kuku wanachambua sana. Kwa hivyo mimi nikasema nataka kusikia from the horse's mouth what happened and how it happened.
Amen.
Ladies and gentlemen, this woman of God sitting here has given birth hey, to the voices that we get to listen in the nation of Kenya, over and beyond now.
Amen.
By the way, Njoki and Jackie have gone over and beyond Kenya. We can't even talk about them in Kenya.
Amen.
Now we're talking about them internationally. I'm talking about none other than the mother to Njoki Munyi and Jackie Gachiri, and Sir Gachiri, by the way, Njoki's husband, the name, Ndariganiro.
Etagwo Samuel Gachiri.
Samuel, the Samuel Gachiri, that is for Jackie, and then for Njoki,
Etagwo Richard Wadati.
Richard, Richie, yes.
Wadati.
So today I'm having a sit down with their mother. And we are going to talk about how God can make you whole, how God can change your situation, how God can rewrite your story.
Amen. Amen.
That is the story we are talking about today. Ya kwamba sometimes tunajua hii ndio mutaratara ya vitu ikue hivi, but now God changes the situation. Karibu sana mama.
Asante, asante, asante.
Good to have you.
Thank you.
Na unakaa poa sana.
Asante, thank you.
You're welcome.
Thank you, thank you.
Ehe, majina kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Hannah Muthoni Kimondo na zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenilinda, amenivukisha ng'ambo na amenipeleka pahali popote ambapo anataka.
Amen. Yes.
Nimemuona kwa njia zangu zote.
Amen.
Sijaghairi kukaa kwa Yesu, maana ninajua kuna uwezo na mamlaka yote. Amenisaidia.
Amen.
Amen.
Amen. Hannah ametokea wapi? Amezaliwa wapi?
Nimezaliwa upande wa Nyandarua, Kipipiri, pahali panaitwa Wanjohi.
Aha. Ehe.
Hako huko ndiko nimezaliwa na nimekulia huko na nikakuja pande za Nairobi sasa, pande za Kayole.
Okay. Okay. Aha. Hannah amekuwa mtoto wa aina gani? Alikuwa mtiifu ama kidogo? Unajua najua wasichana wako.
Ama nacheka sana.
Najua wasichana wako sana. Sasa sijui kama walitoa kwa mama ama walitoa wapi.
Ni kama waligawa kwangu.
Ehe.
Juu baba yao sio haongei sana.
Ehe.
Sasa ni kama walitoa kwangu.
Ni kama kwako.
Ni kama walitoa kwangu. Lazima mtu ajipigie madebe.
Ehe.
Lazima upige madebe kwako.
Kabisa. Kwa hivyo Hannah alikuwa mtoto wa kuongea.
Alikuwa mtoto wa kuongea kutoka kitambo, mtoto wa kufurahi, wa kucheka, na Mungu amekuwa kimbilio langu sana.
Yeah.
Nimemuona kwa njia zote.
Amen.
Amen.
Akaenda primary shule gani?
Nikaenda Wanjohi Primary, alafu nikamaliza, kwetu ilikuwa 7.
Okay. Oh.
Ni wakati wa CPE.
Amko mmefika class 8.
Mimi ni mzee.
Ehe.
Tulikuwa tunafika 7.
Ehe.
Sasa nikaenda pande za Jabini, huko ndiko nilisomea secondary na sikupita hapo.
Ai, okay. Kulifanyika nini?
Siku nilifika form 4 tu.
Ehe.
Nikamaliza shule. Nikasema imefika mwisho.
Eh.
Nikakuja sasa huko Nairobi biashara. Baba yangu alikuwa Gikomba, alikuwa na biashara hapo ya hardware. Sasa huko ndio tumekulia, ndio tumekuwa, mtu akimaliza shuleni kama alikuwa anaenda hapo, akimaliza shuleni kama ulikuwa unaenda hapo. Sasa ikawa ni hivyo.
Yeah.
Alafu nikaolewa.
Ehe, goja, unakimbisha sana, wacha tufike hapa. Umetoka ukiwa around 18 years, ndio umetoka Jambini, ukakuja Nairobi.
Nikakuja Nairobi.
Kwa hivyo mzee akiuza hapa bale, wewe ndo uko hapo naye mnauza.
Sio Gikomba ya Bales Hardware.
Ehe. Hardware. Kwa hivyo ulikuwa unajua kuuza hardware sana.
Sana.
Kwa hivyo ulianza biashara kitambo.
Tulianza biashara kitambo.
Ehe.
Sasa tulikuwa hapo kwa hardware na ni kama sisi ndio tulikuwa wasichana wa kwanza kuuza ma plyboards manini huko Gikomba, kuona mtu anakata na msumeno hivi na anakuwa.
Ehe. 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 Na ukajua?
Tukiwa na sister yangu
Eh.
Tulikuwa tunafanya hiyo kazi.
Ehe. Aha.
Na nashukuru Mungu juu alitupatia nafasi mzuri ya kujilea hapo.
Okay. Ukapata mzee aje? You are only 18 years, Hannah. Only 18.
Lakini nilikuwa nimeokoka ile kuokoka.
Haujafika? Aya.
Ile kuokoka ya kabisa.
Ya kabisa. Ehe.
Kwa hivyo kutoka hapo 82 niligojea mpaka 1988.
Those are almost 16 years. Yes. Uh-huh.
82 mpaka 88 sio 16.
Oh, 82, 88. That is 6 years.
Ni kama 6.
Uh-huh.
Sasa tukafanya harusi Buruburu.
Uh-huh. Ulitoa wapi huyu kijana? Wacha tuanze hapo.
Kijana.
Tunataka chai, mami, tunataka chai.
Kijana, oh yes, kijana alikuwa mzuri.
Ehe.
Alikuwa tukapendana.
Ulimtoa hapo kwa hardware? Ehe.
Church.
Okay, church, yes.
Tukatoana kwa church na tukafanya harusi, tukapendana.
88.
88 tukafanya harusi.
Okay.
Sasa ikawa ni hivyo,
Utoke kwa mzee, kwa dad.
nikatoka kwa baba sasa nikaenda kwa mzee wangu.
Ehe. Okay. Okay.
Ambaye tulikaa na yeye tukapata watoto wanne.
Haya, now that is where we get the story. Firstborn,
First born ni Jemima Murugi.
Jemima.
Second born ni Njoki Munyi, alijitanisha na baba yake.
Njoki, Munyi. Okay.
Watatu ni Jacqueline Kashiri, naye amejitanisha na mzee wake.
Jacqueline. Ehe. Yes.
Na watatu ni Alex Murimi.
Okay. So you have 3 girls and one boy.
One boy.
Okay. Okay. Aha. Na ukawapenda hao watoto kabisa?
Kabisa.
Ehe.
Paka wakati nilikuwa walianza kuimba. Sisi tulikuwa waimbaji kwa grupu yetu ya nyumba sasa.
Ehe.
Mimi nilikuwa najaribu kupiga gitaa. Na hata sasa ukinipatia naweza cheza kidogo kidogo.
Ala. Yes.
Haya, mzee naye alikuwa bado anacheza kangitaa na ile accordion.
Yes.
Sasa watu walikuwa wanafurahia sana. Juu tuna perform kwaya hapa, tunaipeleka kwa church.
Kwa church.
Na tunaimba Full Gospel Churches of Kenya Kayole.
Okay.
Na tunaimba. Kwa hivyo sasa tukaanza ni kama sisi ndio kwaya members.
Ehe.
Tunakuja tunaimbia watu.
By that time, Njoki, Jackie, they are very small.
Walikuwa small.
Eh.
Na nilikuwa na wabeba hata kesha.
Eh.
Ukiwauliza watasema nilikuwa naenda na wao juu sasa hakukuwa na hizi viti sasa, kulikuwa na zile forms.
Eh.
Kesha nilikuwa nabeba gunia na waralisha chini ya kiti, msimekalia juu na waralisha hapa chini, na kesha inakuwa wanalala hapo kwa kesha.
Huh? Wow. Yes. Na wanalala hapo.
Wakati Njoki alianza kuimba, wakati tuligundua ako na kipawa ya uimbaji, alikuwa Hospital Hill Secondary, lakini sasa alianza tu kitambo. Akiosha vyombo, unamuuliza Njoki, kwa nini unafanyia watu makelele? Sikuwa najua ni uimbaji.
Ni uimbaji.
Hiyo ndio makosa ile tunafanya kwanza kama wazazi.
Kama wazazi.
Juu mimi sikuwa nafikiria ni uimbaji. Ni mimi nilikuwa namwambia anafanyia watu makelele. Alafu akaendelea mpaka nyumba ingine ya mtu ikawa inaharibika. Juu akiosha vyombo, unajua Kayole
Si compound yako.
sio compound yako.
Zimeshikana hivi nyumba.
Nyumba zimeshikana na plot, kuna watu hii nyumba, hii nyumba, hii nyumba.
Ehe. Yes.
Sasa akianza kuosha vyombo, kuna mtu anatoka nje anaenda kusikiza.
Aha. Ala. Ehe.
Sasa bibi yake akagundua kila wakati mtoto akitoka kwa kuosha vyombo lazima huyu mzee atoke. Lazima kuna kamzee kanatoka kwa nyumba kanakuja kupunga hewa kasikize msichana akiimba.
Kusikiza aka kasichana. Eh.
Ikawa ni kesi.
Eh.
Mi hatukujua, kama tungejua wazazi, kama mngejua mtoto wako ako na kipawa, limia hiyo kipawa.
Eh. Kweli.
Wakati huo wa zamani, limia.
Yes.
Wakati unaona kitu inachipuka kwa mtoto, limia.
Yes. Yes. Yeah.
Juu sikujua, hatukujua kama wako na vipawa. Tulikuwa tunafikiria ni kelele anafanya. Wewe shida hapo ukifanya makelele hapo.
Yeah.
Na huoshi vyombo. Na hujui kama ni kipawa iko ndani yake.
Ni kipawa.
Hiyo ndio makosa tunafanyanga.
Lakini wewe ulikuwa unaimba mwanzo.
Mimi nilikuwa naimba, lakini sikuwa nimetoa CD zangu.
Okay.
Tulikuwa tu tunaimba kwa kwaya, kwa nyumba, nilikuwa napenda gitaa hivyo.
Jackie alianzia wapi kuimba?
Alichukuliwa tu na dada yake hivyo. Hata yeye alianza hivyo akiwa mdogo.
Ehe.
Jackie alikuwa anafanya akiwa standard 2 ama hata 1, kalikuwa kanafanya hivi kanatoka, kanaanza kusema poem kwa church.
Okay.
Niko na wimbo. Niko na wimbo akiwa mdogo.
Yes. Yes.
Akina hatukujua ni kipawa.
Yeah. Yeah.
Sasa tukakaa kwa hiyo church, tukakaa. Hata church hawakugundua kuna kitu hawa watoto wako nayo. Hawakujua. Nadhani kama wangejua wangewalea.
Yeah.
Sasa kitambo tu ndio tukatoka hiyo church na hatukutoka na njia mzuri, lakini wakati walienda Calvary, huko ndio Calvary Covenant.
Mambo ikakuwa sawa. Aha.
Nashukuru huyo Bishop Nyatuka.
Yes.
Au ndio na Debla Nyatuka.
Yeah. Yes.
Hao ndio walichukua hawa watoto. Wakawalisha, wakawakuza, wakakuza vipawa zao na waheshimu sana. Juu niliona sijui mpaka tukashindwa, hawa ni wale tulikuwa tunasema wanaimba mimi nalia.
Yeah.
Walikuwa naimba kabisa mimi nalia. Wakiimba nalia. Juu nilikuwa nauliza kwa nini nini hii? Juu hatukujua kama ni kipawa wako nayo. Sasa wakakua hivyo na wakaendelea. Mungu akawasaidia.
I love it. I love it.
Mpaka sasa wakaenda hapo kwa Bishop Chuna.
Yeah. Yes. Now, mami wewe ulikuwa na kipawa cha kuimba kutoka kitambo. Lakini tulikuwa naimba kanisani, kwa makwaya. Ilifikia wakati upi ukaamua sasa mimi naingia studio, nataka kufanya nyimbo zangu?
Ilikuwa muujiza wa Mungu.
Okay.
Mimi nilikuwa mhubiri. Nilikuwa napewa pulpit, saa zingine nahubiri. Na si niko kwa kwaya. Alafu sasa kukatokea wakati tulikosana na bwana yangu, juu tulikosana,
Okay.
chachi ikaona juu nyinyi ni viongozi na mmekosana, lazima mimi sasa makosa ikawa ni kwangu. Ni kama mimi takataka zote ni kama zimewekelewa kwangu.
Kwa sababu wewe ndio mhubiri. Aha.
Ninifanywe nini? Nifukuzwe kanisa.
Kanisa. Full gospel.
Sasa tulikuwa tumetoka kwa Full Gospel tukakuja Worldwide.
Okay.
Worldwide Gospel Church. Lakini pole kwa kuwatanja. Sasa mimi nikafukuzwa church. Na watoto wangu wakasema, ai mama, hata kama hawangekufanyia hivyo, umefanya kazi mingi sana, umelea watu wengi sana, kwa nini wakufanye hivyo?
Yeah. Yeah.
Hata wao tukatoka sasa familia mzima.
Wakatoka. Yeah.
Sasa tukaacha baba yao aendelee.
Yeah. Yeah.
Juu yeye ndiye alikuwa ni kama yeye ndiye mzuri, mimi ndio mbaya.
Ehe, wewe ni mbaya. Hana ni mbaya.
Akaendelea na church.
Hana akaachwa.
Sasa sisi tukaenda, nikakaa nje, alafu tena nilikuwa naumwa sana. Juu hata ushuhuda wangu hata saa hii nikiulizwa church, hawezi fanya hivyo. Hivyo alinitendea, niliona kama sio kitu kizuri.
Yeah.
Juu kama unaenda nje kuhubiri, kuhubiria walevi na wale watu wote wale wako nje, kwa nini ufukuze huyu ambaye anastahili kumudiwa tu kidogo afuate safari ya kwenda mbinguni?
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Unaenda kufuta yule anakunywa sigara, anakunywa pombe, umpeleke wapi?
Na wenye wako kwa kanisa.
Na huyu ako kwa kanisa umeshindwa.
Yes. Yes.
Na nikawa na roho mbaya ukweli. Na nikasikia ni kama hata nini, hata hii ya utia ile tunaenda kuhubiri nje.
Si nzuri.
Ni kama naona, ni kama nilikuwa naona ni kama siwezi. Juu tumeshindwa na hawa wako na kidoda kidogo, tunaenda kuleta wale wako na mizigo na madoda kubwa, tunawaleta.
Yeah. Kubwa. Yes. Yes.
Alafu kesho tunaanza kuangalia, wewe unafanya hivi. Si kesho ni kuwafukuza tena. Sasa tuna shida hivyo. Ni kama kale kanaitwaje kale Kadege kanaenda kanachuna nini kwa maji, kanawekelea ati ikauke ndio kakule, nayo inatoka inaenda.
Kakula. Yeah.
Sasa watu chache imeenda hivyo, inaenda hivyo, na hiyo ugonjwa unaleta watu, unawekelea kwa mawe, tena unaanza kuangalia, tena ukiwaangalia wanaenda, unaleta wengine, unawekelea kwa mawe, tena wanaenda hivyo hivyo.
Yeah.
Unapoteza watu wa maana sana.
Yeah. Hiyo jambo ilikufanya nini wewe kama binadamu, kama mwanamke number one, as a mother, as a daughter, na pia mhubiri? Ilikufanya nini? Ulisikiaje?
Nilisikia vibaya, lakini kwa njia zote nilipona. Hata kama sikupona kwa njia mzuri, nilipona kwa kusukumwa.
I love that.
Juu wakati nilitoka kwa kanisa, nikaambia Mungu, tafadhali, sitaki kubeg kwa pulpit tena, sitaki kubeg kuhubiria mtu.
Yes. Yes.
Nataka hili neno ulitoe ndani yangu litokee watu. Juu wewe ndiye uliweka hiyo kitu ndani yangu.
Yes.
Nimekata keki moja moja ya harusi 30 something.
Ehe. Wow.
Nimesimamilia harusi kama sita as a best. Lakini unaona umetoka sasa kwa hii umbrella. Si umetoka? Nikaambia Mungu nipe neno. Nikivua nguo nikaiba wimbo. Nikasikia hii na ikamalizika.
Ehe.
Nikaenda nikaiandika. Kuvua nguo tu. Kitabu nimalize nimeandika wimbo. Na ikawa ni hivyo. Nikaanza kuimba, nikaanza kuimba. Kayole Worldwide wako na nimewapatia wimbo. Kayole North Worldwide wako na nyimbo zangu. Walikuwa naimba kwa kwaya. Lakini wakati niliona sasa ni kama juu unajua ni kama hawakuamini tena sana.
Yes.
Si unaona hiyo?
Yes. Yes.
Nikaona wacha niende kwa Kikuyu sasa, nitoke kwa Kiswahili.
Ulikuwa unaimba za Kiswahili sasa?
Nikatoka kwa Kiswahili nikaingia kwa Kikuyu.
Ehe. Yeah.
Na ndivyo ndivyo niliimba. Na zimefikia watu wengi. Hata hii Jack Nene ameimba juzi, Thino ndiri mwene.
I love. Yes. Yes.
Nilikuwa nimeiandika.
Let me tell you, mami. Wakati nilijua nitakuwa na Hannah Muthoni, nikaenda pale YouTube, nikaenda nikasearch.
Ukaita. Nimezibadilisha badilisha sasa, sio hizo. Ndio niko na nyingi. Nimezibadilisha hizo za YouTube hazinifurahishi. Hazinifurahishi.
Nilienda nikasearch Hannah Muthoni. Mtu wa kwanza niliona ni Jacqueline Gachiri akiwa na kanguo ka blue, ameshika nywele nyuma.
Na ukamuona.
Njoki Munyi amevaa nguo ya purple, kona mpaka with some red hair. And then the next person niliona na ndo alinifurahisha sana sababu alikuwa na dance ni Sami Gachiri.
Sami alikuwa hapo. Alikuja na akatujoin, akaimba. Na hatukujua, na hatukuwa tunajua ndiye atakuwa.
Alikuwa na shati ya black. Amko mmejua? You guys need to give me that story. Jackie, I mean, we need to hear it. We need to hear that story. I saw, niliona Sami Gachiri. Ko dance, amedance hapo na shati ya black hivi.
Alafu akaenda.
Alafu sasa nilimwona kwa wimbo there's a dancing song. Nikashangaa, haya hawa watu walianza kitambo sana.
Si hatukuwa tunajua.
Oh, ehe.
Hatukuwa tunajua ati ndiye atakuwa mtoto wangu. Ndiye atakuwa kijana wangu. Nampenda. Nawapenda hao wakiwa na Richard Wadati. Mungu alinipatia vijana wawili wazuri.
Wazuri. Sasa tukatoa wimbo, sasa tumetoka wimbo za Kiswahili tukaingia Kikuyu.
Tukaingia kwa Kikuyu.
Na Kikuyu umeimba nyimbo nyingi sana. Actually, I was just listening to them. Uko na favorite? Kuna ile ambayo wewe unapenda zaidi? Kuna yenye ambayo out of all those, kuna ile yenye ukisikia saizi roho yako inafurahi?
Oi, kuna ziko. Ziko nyingi zile.
Tuimbie kamoja.
Niwaibie.
Kamoja ka Kikuyu.
Ayeyeyeye. Sasa wewe umeniweka kwa majaribu.
Imba kamoja tusikie.
Ndĩciragia ũhoro wa ng'aragu, ndona ũrĩa yetagĩrĩria mũndũ, neninagwo nĩ irio cia rwĩga rũmwe, Nyoka ya gwĩciria gwĩka ũru ng'aragu ng'aragu oi ng'aragu Jakubu akĩruga irio cia ndengũ Esau akĩmwĩra ta njĩkĩrĩra kaba niĩ ngũne ũrigithathi wakwa.
Wow. Hiyo unaimba kuhusu nani?
Kwa kuhusu naona tumepelekwa na mambo, njaa inaweza kukupeleka pahali pabaya mpaka ujisahau. Kwa hivyo ni vizuri wakati unapata majaribu yeyote ile, juu hata ugonjwa kama hii niko nayo si ni njaa. Wakati umekosa kitu si ni njaa. Wakati unaenda kuona kitu ya mtu si ni njaa. Uchunge usije ukauza uzao wako wa kwanza kwa chakula ya sahani moja.
Amen. Yeah.
Juu watu wengi kama saa hii tuko wakati wa Disemba.
Yes.
Ukifikia mwezi wa 9 huko utakuta tuko na tutoto twingi twa Disemba. Mtu aliuza sahani moja usichana wake, aliuza kwa sahani ngapi?
Yes. Yeah. Yes. Moja.
Moja, na ikawa ni hivyo.
Yeah.
Ukikataa kupata mimba utapata ugonjwa.
Yeah.
Ukipata kupata ugonjwa utauliwa kwa
BNB.
utauliwa huko.
Yes.
Kwa hivyo chunga usichana wako, jichunge, wewe ni dhahabu.
Yeah.
Usije ukajipeana kwa watu ati saa hii wamepelekwa huko kutahiri, kukuja kujaribu, anakuja kujaribu na wewe msichana mdogo.
Yeah.
Jichunge.
Yes.
Njaa inapeleka watu vibaya na inafanya mami alikuwa anatuambia njaa inaweza fanya uimbe, uende ukaimbie kitu ya mtu juu ya njaa.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo wakati uko na njaa yeyote ile, hata kama ni ugonjwa, chunga usije ukauza uzao wako wa kwanza.
Napenda. Asante.
Juu wakati kama saa hii niko mgonjwa, si unakutwa na mtu, hapana, umerogwa, hapana, kuna kitu fulani, hapana, ni hii. Wacha nikuonyeshe njia ingine isipokuwa kwa Mungu, tuone kama tutaona suluhisho ya hii ugonjwa.
Amen.
Sio ni kuuza uzao wako wa kwanza.
Yeah.
Hata ukipona, si wale wa Biblia walikufa, hata wale walifufuliwa kama nanisi walikufa.
Yeah. Yes. Walikufa.
Kwa hivyo hatutaishi milele. Utapona leo, lakini utaenda jehanamu usipochunga.
Amen. Usipochunga kabisa.
Amen.
So tukarelease nyimbo za Kikuyu.
Niko na albamu 3.
He. Hapo Jackie, nimeona Jackie Njoki na the Right Honorable Gashiri.
Na Shiri.
Na tukaimba nyimbo na tukazirecord na ziko kwa YouTube. Na uliweza kuziuza kama CD ama uliweza kuziuza aje?
Ubaya wa nyimbo hizo, shida zangu zilianza kitambo.
Aha.
Sikuweza kuzipeleka pahali popote pale. Wakati nilisikia vile zilikuwa zimepigwa hazikunifurahisha, nikazirudia. Sasa niko nazo bila video.
Okay.
Zimerudiwa, zimeibika vizuri bila video. Sasa hiyo ndio mashida ile inatufuata.
Yeah.
Uimbaji inakuwa hivyo.
Yes. Yes.
Tena kuona kupata studio kama hii ama kupata mtu wa kukupelekea pahali tena inakuwa ni shida. Juu wewe ndiye kiganda, kuna mtu akuleta akukulie na huko ndio ufikiwe wewe na hiyo wimbo. Fulani alisema patie ngiri 10 tu akuchezee wimbo. Utatoa wapi?
Au hakuna.
Na unalea watoto. Kama shida zetu si nilikwambia zilianza kitambo, zangu na mzee. Ni kama niliachiwa watoto wakiwa secondary. Sasa unaona ni nyimbo utatoa ama ni kusomesha?
Ni kusomesha.
Ni kukula utakula ama ni wimbo utatoa?
Ni kukula.
Sasa ikawa hivyo.
Na ulikaa bila mzee kwa sababu nakuona kuna pete iko pale.
Hii siwezi toa. Hii, lakini nasema wakati tu itajitoa hivi, nikifua nguo hivi ianguke, sitaichukua.
Eh. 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 Ehe.
Hiyo ndio agano yangu na Mungu.
Okay.
Wakati nitafua nguo hivi itoke, sitairudisha kwa hii mkono yangu.
Ehe. Okay. Lakini haijaitoka.
Haijatoka.
Na of course iko tu lakini yeye hayuko.
Hayuko.
Okay.
Kwanza alifanya ubaya mwingine niliona na nitasema hapa, hata akitaka kufikiwa afikiwe.
Ehe. Ehe.
Kutupa mama ako na 60 years, nimekaa na yeye around 27 huko.
Yes. Ehe.
Ni nini hiyo umeona?
Eh.
Alafu hii kanisa church sasa ambayo ilimchukua, hata kama umefanya makosa gani, miju mimi sijatoka kwa ndoa yangu, sijaolewa na mtu mwingine na sitaolewa.
Mhm.
Hii dhambi inafanya utoke kwa bibi yako na church ikubali na uwekewe sign na bishop na nani na nani waweke sign kwa koti, upeleke mke wako kotini, upewe divorce.
Yeah. Mm.
Ni nini hiyo?
Mm.
Hata watu wa zamani wa Kikuyu, ukiwa umetupwa unajengewa kanyumba, si umetupwa juu ya ucherati, unajengewa kanyumba pale, ndio mwanaume akikuja asikuje na huku, awe anakukuta na huko, lakini bwana yako hatakuja.
Yeah. Ehe. Yes. Na uko. Yes.
Kwa nini utupe bibi wa miaka, mtu wa miaka 60 amezeeka, hakuna pahali anaweza enda, umeuza vitu zao.
Yes. Mm. Mm.
Niko na histori kubwa mimi, hata sijui niseme nini. Ameuza vitu,
Mm.
ameuza viwanja,
Mm.
ameniachia watoto, lakini najua tu anajua ni wake.
Mm.
Njoki ni Munyi, Njoki si anajiita ni Munyi.
Mhm. Yeah.
Aki sio vizuri.
Yeah.
Juu hata kuna mtu aliniambia, oh, Mama Njoki, wacha nikwambie, labda hata Mungu amekuponya, wachana na hiyo mambo.
Mm.
Juu ukijaribu kuongea unaambiwa wachana na hizo mambo, unaachana nazo na ziko ndani yako zinakukula.
Kabisa. Mm. Ndani yako. Yeah. Yeah.
Si tuongee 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 mpaka ziishe, zinitoke.
Ziishe, zikutoke. Yes.
Sasa hiyo lazima nilisema nikipata platform mzuri hiyo nitaongea.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Juu alinipeleka kotini, koti haikunipatia siku ya hearing,
Mm. Mhm.
haikunipatia nini, nilipewa tu ile document ya mashtaka na hiyo ikawa ni hivyo.
Mm.
Ukiletewa karatasi kama hii, si utasaini hapa nje?
Yes.
Hapo ndio nilisaini juu nimepokea.
Mhm.
Sijasikia kitu ingine.
Yeah.
Kitu ingine nilisikia ni harusi,
Eh.
na nikasema siendi kusimamisha,
Mm. Afanye harusi.
afanye harusi akule asali yake, mi sifuati.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu hiyo ni yeye anajua kile ameona kwangu, anaenda kutafuta nje.
Yeah. Kwingine.
Hiyo iko hivyo.
Mungu atuponye. Wakati sasa of course mzee ameenda, amefanya harusi, ako sawa. Tuseme Mungu ambariki na ndoa yake.
Nambariki na ndoa yake.
Na watoto wamekuwa wazima. Uligundua wakati upi ya kwamba umegonjeka?
Unaona hizo mambo za hizo ni kama uko na kitu hapa umefungia, lakini kuna force inatoka nje inakugonga, inakugonga, inakugonga.
Mhm. Mhm. Yes.
Kugojeka, uligojeka kitambo.
Mhm.
Niligojeka kitambo. Juu Njoki akiwa mdogo, Njoki akiwa mdogo, na unajua Nyandarua ni kwa baridi kubwa, tulikuwa tunaoga na maji baridi.
Yes. Yes. Mhm.
Sasa Njoki akiwa mdogo nikaenda nikaambiwa uko na bronchitis, uko na nini, uko na bronchitis, uko na nini, uko na bronchitis. Mwisho wa yote asthma. Kukakaa ni sijui ni nini, magonjwa, magonjwa, magonjwa. Nikienda hosi naitwa na daktari. Daktari ananiweka hapa. Ni nini mama inakusumbua?
Mhm.
Unamwambia sina, sina, anakuambia uko na kitu inakusumbua na itakuletea shida.
Mhm.
Tena tunakaa magonjwa, magonjwa, unaenda hosi, nimeenda Kenyatta, nimeenda St. Mary, nimeenda Lodis, nimeenda wapi, lakini wote wanaona kuna kitu inanisumbua.
Mhm.
Kama mama mmoja wa Lodis alinikalisha pale akaniambia, ita mtu saa hii kutoka nyumbani akuje. Nitafuta mtu akakuja, akapewa hadithi yangu, akaambiwa mwambie hatukupata, tumpatii dawa kama hauko juu mama ni mgonjwa na atakufa, na kile anataja ni church na mume wake, church na mume wake.
Mhm.
Mpaka huyu mama akaniambia usitaje kitu hapa tena kama church, juu atakuzika na waibe nyimbo zote zile mzuri mzuri, ati wewe ulikuwa wa church.
Mm. Yeah.
Tena wafuate mwingine waweke hapa waanze vita na yeye.
Yes.
Kwa hivyo chunga. Huyu mama alinisaidia na sijamuona tena.
Mm-hmm.
Rodis.
Yeah.
Kwa hivyo magonjwa ikikuja, kuna dalili zinakujaga na magonjwa kutoka kitambo. Sasa nikakuja 2023 ndio nikagundua kuna kakitu kamefura hapa kwa hii matiti hii hapa.
Yes.
Na nikaonyesha watu. Nikaambia watoto wangu.
Mm-hmm.
Lakini kitambo igojeke ilikuwa tena na kakitu hapa chini hapa.
Mm-hmm.
Tena unakuta kametoboka. Tena kanaanza tena hapa. Ikawa inazungukwa na tuvitu hivi. Ikikaka inakuwa, ikikaka inakuwa na kakitu. Sasa ikawa ni hiyo.
Mm-hmm.
Kitu tasa gumu. Kubwa. Nikikuja kwenda hospitali nilikuwa naipima hivi by 4.
Mm-hmm. Okay.
Kitu kubwa.
Ilikuwa imefura so wakati matiti yako iko hapa, imefuria hapa juu.
Imefuria hapa juu.
So inaonekana hata ukivaa nguo inaonekana.
Kuna ukiangalia vizuri utaiona.
Okay.
Lakini iko ndani.
Okay.
Lakini matiti ikiwa kubwa, hata ukivaa nguo unaonekana ni kama haitoshani. Unakaa unafuruta.
Ah, okay.
Si unaona vile matiti yako imekaa hivyo straight.
Yes.
Ukiwa na shida kama hiyo, ukikaa inaonekana hivi.
Okay. Okay.
Tena unajishuku, unatengeneza.
Una,
Nikakaa na hiyo kitu, nikakaa na hiyo kitu mpaka nikashindwa nitaongea. Nitaongea.
Kwa hivyo wakati huo haujui ni nini?
Sijui ni nini. Njoki na Jack ni wakanichukua wakanipeleka hosi. Nikapimwa. Halafu kutoka hapo unaambiwa ulale hivi. Sasa kakiwa kadogo, ulale hivi na uweke mkono hapa. Akakatafuta akakosa.
Uh-huh.
Mimi nikasema sitamwambia.
Uh-huh.
Juu si amekosa na nilikuwa na imani nitapona. Juu sina mtu wa kunilisha, sina mtu wa kunitafutia, sina mzee, uko peke yako na watoto na wajukuu tena niko na wajukuu.
Mm. Mm.
Sasa hii niko na wajukuu lau 10.
Mm-hmm.
Sasa nikasema sitaongea sana. Nikasema huyu daktari juu tukianza ugonjwa hapa ni kama sita. Na halafu kuna sister zangu wawili walikuwa mbele yangu, walikuwa wamegojeka tena tu hiyo breast cancer
Mm.
na wakakufa. Sasa unaona hiyo kitu.
Wewe ukaogopa.
Sasa niliogopa na nikanyamaza.
Yeah.
Sasa nikakaa, alafu nikaona wakati madaktari waligoma 2024 na 2023, nikaenda nikaanza tena treatment kwenda kutafuta sasa usaidizi juu ni kitu inakuwa haraka haraka, imekuwa kubwa sasa, huwezi piga makofi hivi
Okay. Kwa sababu ya uchungu upande huu.
na uzito.
Yeah.
Kulala inakuwa shida, ukilala hivi hii ukilala hivi inakufinya na ndani, ukilala hivi inakuumiza, ukilala hivi inakuumiza.
Uh-huh. Okay.
Sasa unatafuta style mpaka wakati utashindwa na usingizi itakuja mzito ndio ulale.
Mm.
Hiyo kitu ikaniumiza, ikaniumiza. Nikatumia pesa, nikatumia pesa, nikutafuta, nikutafuta. Kupata makaratasi kama nimekuja nayo inatoshana hivi.
Mm.
Kupata hiyo pesa una tukakula, kazi yangu ikaisha. Ndio tunalisha watoto nayo, ndio ya kutafuta. Ukienda kuambiwa enda ulete picha yako,
Mm.
hakuna kitu iko chini ya 10,000.
Yeah.
Ukiambiwa CT scan, hakuna kitu iko chini ya 20,000.
Yes.
Ukiambiwa hii, aki kansa ni gumu.
Yeah.
Kansa ni gumu. Mimi hapa na maombi mpaka sasa nikasema, nitaongea.
Mm.
Nitaongea. Juu hata ukitolewa nguo zote, huwezi kosa mtu wa kukua, huwezi kosa kaguo kamoja umebakishiwa.
Yeah.
Hivyo ni kusema huwezi kosa mtu ambaye atakuelewa, akushikilie.
Yes. Yes.
Kuna dada yangu anaitwa Damaris Githeji ama Wairimu, ako nyuma yangu, amenishika mkono.
Yes. Mm.
Kuna pasta wetu, kuna watu wamenishika mkono. Na nashukuru Mungu. Juu Mungu hawezi kukutoa nguo zote ubaki bila, anakubakishia kaguo kamoja kakukuficha uchi.
Yeah. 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 Yeah.
Kazi ikaisha.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm.
Mzee nikwambia aliuza kila kitu na akatoka.
Eh. Eh.
Sasa tukawa ni hivyo, hatuna chochote, hatuna mbele, hatuna nyuma, kukula ni kubahatisha. Mpaka nakumbuka siku moja gasi iliisha, nikalia. Nikapigia ndugu yangu nikamwambia huku hata hakuna, hatuja kula, hatuja kunywa chai. Juu gasi imeisha. Na hutaki kubebesha watoto shida zako.
Yeah. Yeah.
Unasikia ni mzigo.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu.
Mm.
Juu Mungu amekuwa kimbilio na tegemeo la moyo wangu.
Mm. Mm.
Juu anasema tunapopitia kwa moto, hata kubali hiyo moto ituchome.
Yeah.
Tunapopitia kwenye maji mingi, hata kubali itugharakishe.
Yeah. Yeah.
Atatuzuia. Zaburi 23 inasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu.
Mchungaji wangu. Mm.
Nijapopitia kwenye uvuli wa mauti, sitaogopa, maana Mungu yu pamoja nami. Uvuli wa mauti ni mambo mingi sana. Unakuta kwa bonde, hujui utokee wapi. Kansa. Mimi saa hii hata nikisikia kama si Uhuru alisema ako nayo, nisikie huyu.
Mm.
Na kama huyu anasema hivyo, na wale watu wadogo.
Mm.
Unaenda hapa KU unakuta watu wanalia. Ile masiku nimelia hospitali ni mingi sana. Unaenda unaambiwa nimekutumia Hana, nimekutumia hii Citizen.
Mm.
Weka hiyo pesa, ukiangalia umefungilia kagiri hapa kwa shuka hapa. Unashindwa utoe, ati ida nipeleka na irudishe.
Eh.
Kumbe ni pesa.
Yeah.
Unaanza kulia. Unaambiwa toka. Mwingine unaona kuna laini.
Na wakati huo bado hii kitu inamea. Ukienda hospitali bado inamea.
Inamea na spidi kubwa.
Yeah.
Kwanza wacha ufanywe biopsy, nini inaitwaje? Biopsy.
Yes.
Ni kama imetumwa.
Yeah.
Ndio hiyo. Wow.
Mm. Ulisuffer for how long na hicho kidonda? Kwa muda mgani?
Nimesafa. Around a year or all year and a half.
Mm.
Nikiwa tu chini.
Mm.
Nguo zinakukataa juu ukianza kugojeka
Mm-hmm.
unapoteza weight bila kujua. Sasa ndio narudi.
Okay.
Sasa ndio nimerudi.
Uko sawa. Saizi uko sawa.
Sasa ndio nimerudi. Hata sikuwa na hizi nywele, sikuwa na hizi.
Ah.
Hakuna za kichwa.
Inatoa nywele kabisa.
Nywele zote pahali ziko.
Aha.
Hakuna, zimejimwaga.
Aha. Yeah.
Kemo inakufanya hivi, unaona?
Yeah.
Unaona?
Okay. Yeah.
Hii ni dalili za kemo hizi. Hizi mishipa imefungana na ndani.
Aha.
Saa hii huwezi fua nguo hivi ufanye hivi.
Eh.
Huwezi shika maji baridi. Juu sijui ni nini. Ukilalia tena imeganda. Watu wanasafa.
Mm.
Mpaka nikajiuliza, hao watu tumechagua. Hakuna mtu anaweza kuja kwa hospitali hivi akae aseme, leo nitawalipia. Leo nyinyi wote mko hapa, nitawalipia hata sio matibabu.
Tuwalipia matibabu. Mm.
Hii tu damu kupimwa. Kupimwa tu damu.
Mm.
Laboratory.
Mm.
Leo ni siku ya laboratory.
Mm.
Kesho ndio unawekwa dawa.
Yeah.
Ukienda kuwekwa dawa, ukipimwa leo, upimwe damu, uambiwe utawekwa, unaandikiwa. Ukiandikiwa unaambiwa enda utafute hii dawa na hii dawa na hii dawa.
Mm.
Ukienda kuangalia ni 20,000.
Mm.
Pahali unaenda kutafuta.
Saizi wameshajua ni cancer. Na wamekwambia stage 3.
Stage 3.
Kwa hivyo lazima you're going through chemo. You have to frequently uende hospitali. Wacha niitumie hiyo jina, mzee alienda na
Hata wa leo, hata kutoka nigojeke, sijaona hata shilingi yake moja. Ati sika hii upatie watoto chakula.
yeah.
Ama simu akwambie pole.
Yeah.
Mtoto mtu mmezaa naye watoto hao wote. Hakuna. Sasa hiyo ni nini?
Mungu wa miujiza.
Lakini Mungu amenishikilia.
Wakati umegonjeka Hannah, ukagonjeka for a long time, kuna miujiza ilifanyika. When was this? Ilikuwa siku ipi? Mm.
Mimi ni wakati niligonjeka na nikawa sasa ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo.
Mm.
Na hii ni kansa. Lakini hiyo sitaki kutoa nini sana.
Yeah.
Juu lazima Sijui kama nikwambie. Lazima ukiambiwa acha sukari, wachana nayo kabisa.
Yeah. Yes.
Juu ile kitu niliogopa sana, kansa inakulaga sukari. Chochote kile kiko na sukari ndio inakula. Na hujui hata uende chemo ngapi.
Yeah.
Ukifeed hiyo kitu, ukifeed hiyo kitu na sukari, kuna wakati itaisha.
Kwa hivyo ni tuache sukari.
Sukari, kuchemsha majani, mafuta ya kupika, hii mnaweka kwa chakula hivi, vitu hizi za deep fry,
Majani. Yes. Yes. Nothing.
wachana nazo kabisa.
Aha.
Hakuna pahali zitakupeleka.
Yeah.
Tulikuwa tunachukua kitunguu, nyanya na tumaji unaweka kwa
Kwa sufuria.
sufuria.
Yeah.
Sasa weka vitu zako.
Yeah. Kwa hivyo hutumii mafuta? Okay.
Nikuacha.
Kwa sababu lazima upone.
Lazima ujitafutie.
Yeah.
Hata kama unaenda hosi, hata tariki 7 naenda KU.
Yeah.
Nitaenda.
Yeah.
Juu ndio niko na appointment huko.
Yeah.
Lazima nitaenda.
Yes.
Lakini Mungu amenitendea.
Amen.
Hiyo kitu yote
Ikaisha.
hakuna.
Kabisa kabisa kabisa.
Hakuna. Huwezi jua hii na hii.
Yeah.
Huwezi jua tofauti ya hii na hii.
Yeah.
Huwezi jua.
Ukaambiwa kansa imeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Lakini lazima ufuate, ukiambiwa rudi, unarudi.
Yeah. Yes.
Ukienda ukiambiwa rudi, unarudi. Mpaka wakati watasema.
Yes.
Na najua Mungu anatenda.
Amen.
Juu kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Hawezi kukupitia kwa moto aache uchomeke.
Yeah.
Hawezi kukupitia kwa maji mingi aache uende na maji.
Yeah.
Hata wakati Yesu aliambia watu na tuvuke ng'ambo, hakuambia wavuke waende wakaishie baharini.
Yeah. Yeah.
Lakini upepo ilikuja.
Ah.
Upepo ilikuja na ikawa ni kuwamaliza, lakini Yesu akaamka akawasaidia.
Okay.
Kwa hivyo hata saa hii kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Ukishindwa na hii, Mungu anakuletea hii.
Amen.
Ukishindwa na hii, Mungu anakuletea hii.
Hey.
Ukishindwa na mtu wa kukusaidia, Mungu anakusaidia.
Amen.
Mungu wako anakusaidia, anakushika na mkono wake, anakuvukisha mpaka ng'ambo.
Amen. Kwa hivyo sasa unalala.
Saa hii nalala, nakula chakula bila mafuta.
Aha.
Ile kitu nakwambia ni vitu kama hizi sasa.
Yeah.
Si unaona hiyo mkono vile inakaa?
Yeah.
Si unaona?
Yeah.
Huku hii yote ni vitu zimegadia ndani. Huwezi sema ati umeishiwa kabisa.
Yes.
Juu kansa sio kitu ya kusema umeamka leo umekuta hauna. Lakini ukitumia vile nimekwambia, utakuta huividi kitu na unafunga, una fast.
Yeah.
Tena kufast ni kitu mzuri sana. Juu ukiwa na njaa hizo vitu zinakulana zenyewe zinaisha kwa mwili.
Okay. Okay. Asante sana Hannah. Asante mami kwa kuja kwa kutu encourage.
Kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Ukitaka ukishindwa na huyu wa kukushikilia, Mungu anakushika na mkono wake.
Yeah. Amen.
Anakuambia na twende.
Yeah. Yeah.
Juu hauna na sio kujifanya.
Yeah.
Na hujifanyi. Lakini Mungu anakushikilia mpaka anakupeleka pahali anataka.
Amen. Amen.
Ndio uwe ushuhuda kwa watu.
Amen.
Mimi hata kuna mzee alikuja pahali nafanyia, hata kama hakuna kakazi kalimeishaisha.
Yeah.
Aliniambia, si wewe ulikufa?
Aya. Aya.
Sikumuongelesha. Sikumuongelesha.
Yeah.
Sikuongea na yeye. Sikumuongelesha ukweli, ni nyamaza tu.
Yeah. I can imagine.
Juu najua vita yangu na Mungu pahali tumetoana na pahali tunapelekana.
Yes. Amen.
Kwa hivyo kumuongelesha ama nimtukane, hawezi.
Yeah. Hawezi. Yeah. Yeah.
Juu ni kama ukutane na katoto kadogo kakwambie shosho, uambie unaona kama mimi ni shosho hivyo.
Yeah.
Nani mjinga?
Ni wewe. Amen.
Ni mimi.
Mungu akubariki sana Hannah. Kuna mtu ambaye anakutizama siku ya leo.
Amen. Amen.
Nataka mu encourage in 1 minute. Kuna mtu ambaye amepoteza matumaini. Kuna mtu ambaye mzee alimuacha kama Hannah, lakini bado amesimama na anahubiri neno la Mungu. Kuna mtu aligonjeka.
Amen.
Kuna mtu Maisha imesambaratika. Lakini nataka leo kuweza encourage.
Amen. Wewe ambao unasikia kabisa umeishiwa na nguvu, jambo la kwanza ni kujua kuna Mungu mbinguni. Jambo la kwanza ni kujua kuna Mungu. Usije ukatoka laini za Mungu. Usije ukatafuta msaada. Juu kuna watu walienda kutafuta msaada wakati mfalme fulani alianguka, wakati wa Elisha. Akaambiwa mnaenda wapi? Kwani Israeli hakuna Mungu? Eh? Akawaambia enda mwambie atakufa. Juu umeenda kutafuta miungu migeni. Tafadhali fuata laini za Mungu. Kama ni ugonjwa wa kansa ni mbaya sana, na hakuna kitu kibaya ikiingia kwa nyumba kama kuambiwa kuna kansa kwa nyumba. Kansa inamaliza. Na kama unajua uko na kansa, jua kuna Mungu anaponya. Juu mimi amenitendea. Mimi nilikuwa nimekonda. Nguo zangu zote zikanikataa.
Mungu ni mwema.
Ikanikataa zote. Unaona uwezi hii, unaona hizi za macho, kope hizi za macho hizi. Hatuoni kama ni kitu. Lakini wakati hii ngozi na hii inagusana hii, kuna kitu unaona. Unasikia uchungu. Unasikia umejini kujikuna tu. Juu Mungu hakuumba hivyo. Na wakati uko nayo hauna asanti. Wakati uko na nywele yako hauna asanti. Wakati unatembea na miguu hauna asanti. Tuchunge sana. Na wewe ambao umelala kwa kitanda, ama wewe uko pahali pabaya unajiona kama umeisha, haujaisha bado. Kuna Mungu anaponya. Juu amenitendea. Kama ni sukari, wacha kuvideo kitu na sukari.
Yeah.
Hiyo tu ndio nasema.
Yeah.
Na ukunywe maji mingi.
Yeah.
Maji kunywa, maji haiuzwi.
Yeah.
Hata ukiomba ya kuweka radiator ya gari hutaulizwa na mtu. Utapewa. Maji utapewa. Ya kukunywa tu ndio utanyimwa.
Hauwezi.
Kunywa maji ndio ioshe
Yeah. Yeah.
hiyo kitu. Juu chemotherapy ni mbaya.
Amen.
Ui, inakumaliza.
Asante mami.
Asante.
Asante kwa kutupea himizo, asante kwa kukuja, asante kwa kutuzungumzia, na Mungu aendelee kukuzidishia na kukupenda na kukuhifadhi.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Thank you for encouraging us. Umetu encourage sana.
Amen.
Na uko na furaha sana. Ukai mtu ameachwa. Sisi tukiachwa hapa hatuongei.
Hapana.
Tutaka tu hivi.
Jipe raha mwenyewe.
Wewe. Very nice.
Unaona raha?
Jipe raha mwenyewe.
Raha mwenyewe.
We close.
Juu maisha ni yako, sio ya mtu.
Yes. Maisha no.
Unasikia mimi sikuenda kusimamisha harusi ya kichungi hivi, nilikuwa nimefanya harusi. Maisha hiyo wakati huo nilikuwa nimefanya harusi.
Okay.
Sikuenda kupigania. Nisema hapana.
Amen. Aya. Mami has said today, raha jipe mwenyewe.
Mwenyewe.
That is from Hannah Muthoni, and we bless the Lord. Thank you, Mami, for coming and for being a blessing. And I hope you have been encouraged this wonderful morning that it's not the end of it all.
Amen.
Yani vitu zinaweza fanyika lakini hii sio mwisho. Keep on encouraging yourself in the Lord. The Lord will strengthen you. And you are at home and unaona tunacheka unafikiria, but ni God, ni God, ni God siku zote. Mungu awabariki sana na awatende wema. Right about now, you're taking a break. When you come back, you're coming back at Nairobi Grace Chapel Marurui. We're going to have a good time in God's presence. Kwa hivyo usiende mbali.